Naona ni saa 6.
Don't worry.
Ameniambia nisijali, so niende tu vile Mungu atasema.
Mm.
Msomaji mzuri wa Kiswahili na Kiingereza. Yohana 11. Haleluya. Kuanzia penyewe itaenda tu kwa haraka haraka. Ah, mtumishi wa Mungu umefanya vizuri, umeingia mahali hapa, ni wewe ndio unasomanga Biblia vizuri. Amen.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Aha.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mstari wa 11 kuanzia kwenyewe inasema hivi: Alikuwa akiishi Bethania, kijiji cha Maria na Martha dada yake.
Yes. Yes. Aha. Yes.
Huyu Maria ambaye Lazaro kaka yake alikuwa mgonjwa, ndiye yule ambaye alimpaka Bwana mafuta na kuifuta miguu yake kwa nywele zake.
Aha. Yes.
Hivyo hawa dada wawili walituma ujumbe kwa Yesu
Wakatuma ujumbe kwa Yesu Aha.
kumwambia, "Bwana, yule umpendaye ni mgonjwa."
Aha.
Lakini Yesu aliposikia hayo akasema, "Ugonjwa huu hautauleta mauti, bali imetokea ili kudhihirisha utukufu wa Mungu.
Aha. Aha. Baba achia hapo kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah. The spiritual focus. Praise God. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Lazaro akakufa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati alikufa, habari ikamfikia Yesu ya kwamba Lazaro umpendaye amekufa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Yesu akaambia wanafunzi wake Lazaro amelala. Praise God. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wakamwambia kama amelala ataamka, lakini Yesu akasema simaanishi amelala, lakini amekufa. Praise the living God. Bwana asifiwe. Na wakamwambia kama alikuwa ni Tomaso ndiye alisema kama amekufa twende tukakufe pamoja na yeye. Praise God. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie usiku wa leo, chochote kimekufa lazima kitafufuka.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says wakasemezana, Yesu akasemezana na wanafunzi wake ya kwamba twende katika mji wa kina Lazaro. Kumbuka wanafunzi wa Yesu wakaanza kulalamika wakimwambia mwalimu, kumbuka tumekuwa huko, wakataka kutupiga kwa mawe, si ndio? Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa huko, hakuna mtu alikuwa anatuhitaji. Tulikuwa huko, hakuna mtu alikuwa anatusongea. Praise God. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia kuna mtu akitembea mchana hawezi akajikwaa, lakini akitembea usiku anaweza kujikwaa. Sijui Yesu alikuwa anamaanisha nini, lakini alikuwa anamaanisha wakati watu wako na shida wananyenyekeanga sana. Praise God. Hata sasa hivi ukiona watu wenye wanalia sana wakiomboleza kanisani kwa machozi ni shida, lakini wacha mfuko ikuwe sawa, hautawaona. Praise God. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi ukienda Calvary kuna watu wamejaa, kuna watu wanalilia Mungu, lakini wakati Mungu anaachilia hakuna mtu anatafuta Mungu tena. Praise God. Sasa hivi ukiuliza hapo watu 90% kila mtu ako na hoja ya kwamba Mungu lazima afanye. Si ndio? Praise the Lord. Lazima Mungu afanye jambo hili. Lazima nataka Mungu afanye hii. But the Bible says Yesu alikuwa kwa kina Lazaro. Na kuna uwezekano kuna mahali, kuna wakati inafikanga tunaona Yesu kama hakuna kitu anafanya. Praise the Lord. Because the Bible says Yesu alikuwa kwa kina Lazaro, lakini nobody alikuwa anataka kumsongea. Nobody alikuwa anataka huyu mtu ni wa aina gani. Pasipo na hiyo walitaka kumpiga kwa mawe. Praise God. I thank God. Hata Yesu akasema nashukuru Mungu kwa sababu Lazaro ameaga, na kifo chake si kwa sababu ingine, ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Praise God. Nataka nikuambie shida ambayo unapitia sio kwa sababu ni shida tu, ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Na wakati unamsongea Mungu ndio utaona utukufu wa Bwana. Praise the Lord. You are not passing the problem because unahitajika kupitia shida, lakini unapitia shida kwa sababu ya Mungu atukuzwe. Praise God. Bwana asifiwe sana. Leo hii watu makanisani hawako. Praise God. Mtumishi wa Mungu alisema hapa, sasa ukienda huko nje magari kubwa kubwa sasa hizi hapo ukipita huko nje, leo ni Friday.
Unazipata katika vilabu, lakini hapa kanisani utapata ni mapikipiki ndio zimejaa, si ndio? Praise God. Wanasema we don't have time kwenda. Wale wengine wanakuambia gari yangu si haina nafasi ya parking. Praise God. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kuomba na Mungu, kumlilia Mungu, wako mbele. Wakati Mungu anafungua mlango, wanasema gari yangu haiwezi ingia kwa kanisa kadogo kama hapo. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hao ndio walikuwa katika mji wa kina Lazaro, walikuwa kama hivyo. Yesu alikuwa huko, nobody alikuwa anajali huyu mtu ni wa aina gani. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Baba, endelea.
Inasema hivi. Lakini Yesu aliposikia hayo akasema, ugonjwa huu hautauleta mauti, bali imetokea ili kudhihirisha utukufu wa Mungu.
Ugonjwa huu hautaleta mauti, bali unadhihirisha utukufu wa Bwana. Praise God. Usiku wa leo yale unapitia ni kwa utukufu wa Bwana. Chochote unapitia, ambianga Mungu ninapitia ndiposa ukaonekane. Praise God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani amewahi fungiwa nyumba? Kama hujawahi fungiwa nyumba wewe hujaokoka vizuri. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umeokoka tuna mambo inaendanga tu nywe, tafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ama endelea.
Ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa kutokana na ugonjwa huu. Pamoja na hivyo, ingawa Yesu aliwapenda Martha na Maria na Lazaro
Ingawa aliwapenda,
ndugu yao, baada ya kusikia kwamba Lazaro ni mgonjwa, aliendelea kukawia huko alikokuwa.
Hapa ngoje. Bwana asifiwe sana. Yesu amesikia ya kwamba Lazaro amekufa. Na pia imesema mwanzo huyu Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, ambapo angesikia tu Lazaro amekufa, angeachana na kila kitu na aende aone Lazaro. Praise God. But the Bible says akakuwa siku mbili zaidi. Praise God. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba shida yako leo hii haiwezi kumtetemesha Mungu. Praise God. Kile kitu kitatemesha Mungu ni ushirika wako na Mungu. Praise God. Your problem, Mungu hajali na your problem. Kile kitu Mungu anajali ni ushirika wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kile kitu kilifanya Yesu aende kwa kina Lazaro si kwa sababu ingine, lakini kwa ushirika mzuri. Praise God. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona Biblia inasema Mary alikuwa alimpanguza Yesu kwa miguu na nywele yake, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama leo hii umwambie atupanguza miguu na nywele, si rahisi, si ndio? Hata afadhali anyeshewe kila kitu, lakini anuweka kitu akile kwenyewe, si ndio? Praise the Lord. But the Bible says Mary alikuwa anapanguza miguu ya Yesu, na miguu ya Yesu ilikuwa na vumbi, yaani vile ametembea tu iko na dust, lakini akapanguza. In fact alikuwa anapaka manukato mazuri na anapanguza. Kile kitu ndio kiliguza moyo wa Yesu. Praise God. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, kama kuna kitu ambacho kinaweza fanya kiguze moyo wa Mungu ni kile kitu unafanya katika hekalu la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si vile unafanya, vile unaonekana. What are you doing in the kingdom of God? Bwana asifiwe sana. Chochote unafanya Mungu lazima akukumbuke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba, endelea.
Aliendelea kukawia huko alikokuwa kwa siku mbili zaidi. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, haya, turudi Uyahudini.
Yes.
Wanafunzi wake wakamwambia, Rabi, Wayahudi walikuwa wanataka kutupiga mawe, nawe unataka turudi huko?
Wakamwambia,
Yesu akawajibu, si kuna saa 12 za mchana katika siku moja?
Yes.
Wala hawatembeao mchana hawawezi kujikwaa, kwa maana wanao nuru ya ulimwengu.
Kuchukua. Yes.
Lakini wale watembeao usiku hujikwaa, kwa sababu hakuna nuru ndani yao.
Yes.
Baada ya kusema hayo, Yesu akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala,
Amelala. Endelea mbio mbio baba, twende.
lakini naenda kumwamsha.
Lakini naenda kuwamwamsha.
Wanafunzi wakamwambia, Bwana, kama amelala usingizi ataamuka.
Yes.
Hata hivyo Yesu alikuwa anazungumzia kuwa Lazaro amekufa, lakini wanafunzi wake hawakuelewa.
Yes.
Walidhani kwamba anasema Lazaro amelala usingizi.
Yes.
Kwa hiyo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Amekufa.
Hata hivyo nafurahi kuwa sikuwepo huko kabla ya Lazaro kufa, ili mupate kuamini, lakini sasa twendeni kwake. Tomaso aliyeitwa Pacha akawaambia wanafunzi wenzake, sisi nasi twendeni tukafe pamoja naye.
Pamoja naye.
Yesu alipowasili huko, alikuta Lazaro amekuwa kaburini siku 4.
Baba ngoja. Ichia hapo kidogo. Amen. Bwana asifiwe sana. The Bible says Yesu alipofika kwenye mji ule, Lazaro ilikuwa yapata ni siku ngapi? Siku ile. Praise God. Bwana asifiwe sana. Praise God. Yesu huwa anakuja wakati kila kitu kimesahaulika. Bwana asifiwe sana. Vile saa hii wewe umesahaulika, unaona kama hakuna kitu kingine inaweza happen now. Praise God. Yesu hakujangi wakati uko na kitu unaweza jishikilia. Bwana asifiwe sana. That's why the Bible says wakati Lazaro alimaliza siku 4, Yesu akaingia kwenye mji. Praise God. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie leo hii, usiku wa leo, Yesu lazima atakuja hata kama kimesahaulika. Praise God. Hata kama unaona imefika mwisho, lazima Yesu atakuja. Na mahali Yesu anakuja, wakati akiingia kwenye mji, lazima hali ibadilike. Praise God. Yesu hawezi akakuja hapa mji, hapa Grace, inaitwa Grace Family ama Grace Church. Hawezi kuja Grace Church pakosekane kuwa na impact, lazima kupatikane na impact. Praise God. Hawezi tembea mahali pasipokuwa na ushuhuda, lazima Mungu aachilie ushuhuda. Kuna sijui inakuanga mnyama ama ni mdudu ama sijielewangi. Kuna kitu kingine huwa kinatembea, ukitaka kujua kilipita hapo unaonanga kimeacha kaalama. Kinakuwa ni mdudu ama ni mnyama? Ni konokono, si ndio? Unajua kwa nini huwa mnyama huwa anaacha, sijui ni mdudu, acha nimuite mnyama ndio wote utaelewa, sivyo? Unajua kwa nini huwa anaacha alama? Eh? Kwa nini anaachanga alama? Mahali anapita lazima ujue, hata huwezi jiambia, unajua tu konokono alifanya nini? Alipita hapa. Praise God. Bwana asifiwe sana. Yaani anatambulika kwa kile kitu anafanya. Yesu mahali alipita. The Bible says popote Yesu alipita alitenda mema. Praise the Lord. And usiku wa leo we are declaring mahali Yesu atapita hata kama ni mji huu. Lazima hii Grace Family ipanuke. Praise God. And we are declaring lazima maisha yabadilike kwa sababu Yesu amepita. The Bible says Yesu akapita siku ile, imepita siku ile. Watu wote wamesahau. Kama kulikuwa na matanga watu wamekula mpaka wameanza kusahau. Praise God. Yesu akaingia. Hallelujah. Praise the Lord. Yesu akafika kwenye mji. Watu wakaanza kushindwa. Na Yesu ndio inasemekananga ni rafiki yake, kwani angekuja hapo nyuma kama bado Lazaro hapo, si ndio? Vile unasema Yesu afadhali ukuje mapema. Praise God. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Yesu alipoingia akakutana na watoto, akakutana na Martha, mtu wa kwanza. Na nikuone kwa kanisa hutakosa Martha na hutakosa Mary. Praise God. Hata hapa saa hii tuko na Martha na tuko na Mary. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Baba soma Martha anasema nini?
Nasema hivi.
Amefika kwenye mji.
Basi Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali wa karibu maili 2.
Lakini akamaliza siku ngapi?
Na Wayahudi wengi walikuwa wamekuja kuwafariji Martha na Maria kwa ajili ya kufiwa na ndugu yao.
Yes.
Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja,
Aliposikia kwamba Yesu anakuja,
alitoka kwenda kumlaki. Ila Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu hangali kufa.
Yes. Angalikufa.
Lakini sasa ninajua kuwa chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Akamwambia, Ndugu yako atafufuka.
Martha akamjibu, ninajua ya kuwa atafufuka wakati wa ufufuo wa wafu siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia,
Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi.
Achia hapo kidogo baba. Achia hapo kidogo. Bwana asifiwe sana.
Wewe sasa hivi unatafuta nani? Na Yesu akiingia hapo unaweza sema nini? Sasa hivi uone tu Yesu ameingia kwa mlango pop. Utasema nini? Sasa ona, kanisani kuna kuanga na wakina Martha. Praise God.
Amen.
The Bible says Yesu akaingia kwenye mji akakutana na Martha. Yes, ulikuwa unalia your brother amekufa, I have come now. Praise God. Bwana asifiwe sana. But Martha patana sasa ya kuanza kushukuru Mungu na kusema wewe umefika sasa, ninajua jambo jipya linaweza tendeka. Martha akaanza kulalamika. Praise God.
Amen.
Hapa umepatana na Yesu, yeye ndio kila kitu. Because the Bible says in John chapter number 6, 14 verse 6 anasema I am the way. So the way ameingia. What next? Praise God.
Amen.
The maker ameingia. For example, Yesu amekuja katika saa hii ikisemekana Ruto amepita hapa muji hapa. Kuna watu watakuja hapa waseme ni washirika na si washirika. Si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mwenye sio kawaida ameingia, si ndio? Praise God. The Bible says Martha alipokutana na Yesu, badala ya kushukuru Mungu na kusema najua sasa jambo jipya linaweza tendeka, Martha akaanza kulalamika. Oh, vile wewe unalalamika. Oh, nimeona hata hiyo kanisa ni kama hata hawaombangi. Tunaomba miaka mingi hakuna change. Praise God. But the Bible says Yesu akamwambia, mimi ndio ufufuo. I am the resurrection. Na anasema ni sawa, wewe ni ufufuo, lakini huyu Lazaro wakati wake ikifika atafufuka. Hata siku sana. Praise God. Ambia mwenzako usikuwe kama Martha. Yesu akifika amefika akitatua solution. Praise God. Yesu hakujangi tena akutume kwa mtu mwingine, atienda kwa fulani atakuponya. Praise God. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati Yesu aliona huyu mtu hakuna kitu tunaweza ongea na yeye, hadi si mtu anaye, unajua kuna wakati Yesu anakuonanga ni kama huelewi kile anasema. Praise God. Umekuja hapa wamekuombea, umeamini unaenda kupata kazi, unatoka hapa unaenda kwa mwingine ati nioneko, si ndio? Praise God. Yaani hata uamini sasa na Yesu. Hivyo ndio Martha alikuwa. Yaani Martha alikuwa anaona huyu mtu hata angekuja mapema kwa sababu hata amekuja saa hii kama amechelewa, si ndio? Praise the Lord. Yesu akamwambia, usadiki maneno yangu ya kwamba mimi ndimi ufufuo. Kaona huyu hapa, you can imagine yes, Martha umekutana na Yesu bila umeomba tu miaka. Saa hii uko na 30 years. Baba uko na miaka ngapi? 40. Umeomba hiyo 40 years saa hii. Yesu amekuja leo hii after 40 years na unaachana na Yesu. What are you looking for? Praise God. Bwana asifiwe. Martha akasemezana na Yesu. Yesu akaona huyu mtu hakuna kitu tunasemezana, huyu ni kulalamika tu. Na do you know kile kitu ambacho huwa kinatumaliza kama Wakristo ni kulalamika. Bwana asifiwe sana. Yaani tumelia mwaka inaanza mpaka inafika Disemba tunalianga tu. Praise God. Na nimekuja kugundua kama kuna watu wanalia sana ni Wakristo kuliko hata watu hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anaangalia mtu hajaokoka na anakuangalia wewe, wewe ndio unalia zaidi. Wakati mtu anasema economy ni mbaya, wewe pia ndio unachangia, ai na my friend ya Ruto imekuwa mbaya, sivyo? Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia ule mtu anasema ya Ruto ni mbaya, ni ule mtu ambaye ananiaminia. Praise God. Bwana asifiwe sana. Martha akaachana na Yesu. Na tunapatanga tunaweza omba mwaka kutoka Januari mpaka Disemba, kumbe tuliachana na Yesu kitambo, tunafanyanga tu mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Maneno yenye tunatamka. Unajua Waswahili husema kupaka mafuta kwenye nini? Mgongo ya chupa. Sasa Wakristo tuko hivyo, tunapakanga mafuta kwenye mgongo ya chupa tu, lakini tunaacha chupa yenyewe, sivyo? Bwana asifiwe sana. Akalalamika, akaanza kusema vile brother yake amekufa, vile ungekuwa hapa mapema kitu kingefanyika. Akaona hata huyu mtu hakuna haja, kwa sababu mimi naendelea kulia ndugu yangu, hata ni kama ananikumbusha. Mai una umezika mtu na mtu anakuja kukumbusha. Kama juzi nilizika mamangu, sasa yeye kuja kuniambia about my mom, yani ni kama unanikumbusha, si ndio? Sasa ndio nitalia zaidi, si ndio? Sasa Martha alikuwa hivyo, aliona ni kama hata huyu mtu ni kama anakuja tu kunikumbusha kile kimefanyika. Praise God. Bwana asifiwe.
Baba, endelea usikie Mary vile anafanya. Sasa wewe ni Martha. Kuna character ya Martha na kuna character ya Mary. Sasa wewe ni Martha, na sijui kama wewe utakuwa Martha ama utakuwa Mary. Aha, Mary akafanyaje?
Na yeyote aishiye kuniamini
Na yeyote aishie kuniamini
hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki? Martha akamwambia, ndiyo Bwana, ninaamini ya kuwa wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yeye ajaye ulimwenguni.
Yes.
Baada ya kusema hayo, Martha alikwenda akamuita dada yake Maria
Akatoweka. Aha.
faragani na kumwambia,
Faragani. Yaani faragani ni kuita mtu kidogo, si ndio? Ambie wewe kidogo.
Mwalimu yuko hapa, anakuita.
Mwalimu yuko hapa. Aha.
Maria aliposikia hivyo, akaondoka upesi, akaenda mpaka alipokuwa Yesu.
Yes. Ah, my God.
Yesu alikuwa hajaingia kijijini, bali alikuwa bado yuko mahali pale alipokutana na Martha.
Alikuwa bado ako kwenye lango. Yes.
Wale Wayahudi waliokuwa pamoja na Maria nyumbani walimfariji, wakimfariji, walipoona ameondoka haraka na kutoka nje, walimfuata wakidhani ya kwamba alikuwa anakwenda kule kaburini kulia.
Wakasema nini? Yes. Kaburini.
Martha alipofika mahali pale, Mary alipofika mahali pale Yesu alipokuwa, alipiga magoti miguuni pake na kusema, Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Mary, huyo ni Mary. Yes. Mahali Yesu alikuwa, Baba ngoja. Hey, hapa kuna mambo tofauti. Na tunakwambianga usitafute Mungu kwa sababu fulani anatafuta Mungu. Usiabudu Mungu kwa sababu mwingine pia anaabudu Mungu. Praise God. Ah, huyu ni dada, ni dada. Lakini huyu vile anaabudu Mungu ni tofauti vile huyu anaabudu Mungu. Praise the Lord. Biblia inasema kwamba wakati Mary alifika mahali penye Yesu wako, oh my God, alisahau kama kuna mtu alikuwa amekufa katika jamii. The Bible says aliabudu Yesu, alishujudia miguuni pa Yesu na kumwabudu. Praise God. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Alijua sasa Simba wa Yuda ameingia na ninajua kuna jambo jipya lazima litendeke. Mary hakulalamika vile unalalamikanga. Mary hakulalamika vile wewe unaonanga hali ni ngumu. The Bible says hali ikiwa ngumu, Mary alienda chini ya miguu ya Yesu akasema, laiti Yesu ungekuwa mahali hapa mapema, ndugu yangu hangekufa. Na anaongea maneno hayo akiwa amemshujudia, akiwa amemwabudu, anampanguza panguza miguu. Mpendwa, mambo zingine lazima tuabudu Mungu polepole, lazima tutafute uwepo wa Mungu ndiposa Mungu ashuke. Sio tutafute kwa maneno, lazima tutafute kwa magoti. The Bible says Mary akainama chini ya Yesu akamwambia, laiti ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Yesu akalia machozi. Mpendwa, nataka nikwambie usiku wa leo, wakati utamwabudu Mungu kwa haki na ukweli, lazima atalia machozi, lazima atalia machozi, lazima atalia machozi. Wakati tutamwabudu Bwana, wacha tusahau mambo tunapitia, wacha usahau ndoa inasumbua, wacha sahau biashara inasumbua. Wewe mwabudu Bwana, wewe mwabudu Jehova. Anasema yeye ni Simba wa Yuda, atakayemuita ataitika. Usiku wa leo nataka nikuombee, achilia neema ya Bwana ishuke, achilia Bwana atembee, achilia Bwana kuwa wa kwanza, mambo ingine inafuata. Haleluya. Mambo ingine inafuatanga baada ya Yesu kukuja. Praise God. The Bible says Mary akamwabudu Yesu, akaenda chini ya miguu. Na wakati Yesu aliona huyu mtu hata amefiwa na ananiabudu, Biblia inasema kwamba Yesu akamwangalia, akaangalia Wayahudi wengine, akalia machozi. Nataka nikuambie your problem today imfanye moyo wa Mungu aliye machozi, ifanye moyo wa Mungu iliye machozi. Wakati Yesu analia machozi, anasema jambo jipya litendeke. Wakati Yesu analia machozi, lazima kukuwe na utofauti. Haleluya. Haya, baba endelee. Akasemaje?
Yesu alipomwona Maria akilia,
Alipomuona akilia,
wale Wayahudi Waliokuja pamoja naye pia wakilia.
Pia wakilia.
Yesu alisikia uchungu moyoni mwake.
Alisikia uchungu. Nataka nikuambie usiku wa leo, yale maombi umeomba wache ifikie Bwana. Chochote umetangaza kwa Bwana usiku wa leo, wache ifanyike manukato mbele za Bwana. Yesu akiangalia juu, kuna mtoto ako na hitaji. Sio kunaomba tuna inakuwa tuna kama tunapapaza Mungu. Yaani tunajaribu. Haleluya. Ni kama tuna guess. We are just guessing. Baba akasema aje?
Yesu alisikia uchungu moyoni akafadhaika sana. Akauliza, "Mumemweka wapi?"
Akauliza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Akauliza, mmemweka wapi? Tazama the same statement iliongelelewa na Martha, lakini Yesu hakuongea chochote. Kuna uwezekano tunaombanga mtu Mungu the same, tunakuanga the same grace. Ni grace ndio mnaomba nani wenye wanakutunga hapa the grace? Yaani wewe ni mshirika wa grace apart from mama, kwa sababu mama yeye ni kama taji. Wacha niongeleshe watu wa grace, nyinyi si watu wa grace. Praise God.
Amen.
Watu wa grace. Watu wa grace. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Yesu Mary alipoongea hiyo jambo, praise God. The Bible says Yesu akauliza mumemweka wapi? Bwana asifiwe sana. Sijui mnaombanga hapa kila Sunday. Kuna uwezekano Yesu anaweza ambia huyu ni nini unahitaji, lakini asikuambie wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mnaenda the grace, the same grace, lakini huyu Mungu anamuuliza kitu, ni nini unataka, lakini wewe Jumapili Mungu amenyamaza. Huyu atakuwa amefanya nini? Eh? Baba. Abakakolera alikhakulosi lukusino. Ouno ita. Ouno abanuna kakuse kumwoyo kwa Yesu ita. Newe olasalanga sa siomu. Ita. Praise God. Bwana asifiwe sana. Na kukuza moyo wa Mungu si sibofu ta. Bwana asifiwe sana. Praise God. Unaona tu hii speaker ni pesa ngapi? 25. Sasa kule unaweza kule 25,000 ita. Hapo ni miaka kinga kucheza logically. 70. 70 sahi nobala sichisingi cha wali busa ulya sa bya kulya. Nyala chola ji. Million. Chimilioni. Manono ko chimilioni chingali ita. Nesipika ino 25,000. Na nono ndio ukuze moyo wa Mungu inamaanisha kuna kitu unafanya mpaka inaguza moyo wa Mungu. That's why the Bible says Mary huyu, the same same Mary, alikuwa anapanguzanga miguu ya Yesu na anampaka mafuta. Na ile mafuta ilikuwa ya bei kali. Haikuwa tu mafuta, mpaka wengine walikuwa wanalalamika wanasema hiyo mafuta angetupea tupeleke dukani tuuze tununue fedha, sivyo? Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe kuikhala za kusala kuno Sunday to Sunday, January to December, nothing is happening. Kwa sababu gani? Haujaguza moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Unajua baraka hizi asikuji kwa sababu tunaenda Jumapili kila saa, Jumapili tunaomba Mungu. Praise God. Kuja siku moja uliza mchungaji, hii kiatu unavaanga namba ngapi? Anakuambia kiatu mzuri 3500, 4,000, 5,000, si ndio? Na unamletea. The moment anatembeanga akiona kwa kiatu anasemanga na huyu ndugu ama huyu dada Mungu ambariki. Bwana asifiwe sana. Anaenda tu na ananunua. Kesho hii anaendesha Range Rover. Na mnaanza kusema ameenda Illuminati, lakini kuna kitu amefanya. Praise God. Yaani ukitenda wema lazima Mungu alipe kwa wema, sivyo? Si ndio? Mungu huwezi nunua kiatu Mungu akose kufanya na kulingana na mwingine anakuja tu. Alafu anataka baraka. Tajija tu. Tajija tu. Bwana asifiwe sana. Wewe sasa unaegeza wapi? Kwa Mungu ama unaegezanga tu kwa mfuko? Na unajua ukiegeza kwa mfuko inaendanga haraka kuliko kwa Mungu. Yaani maipo hata mshahara na inapita mpaka vile vitu anataka. Yaani inapita kiwango mpaka vile wewe mwenyewe huko, si ndio?
Bwana asifiwe sana. Praise God. Na tena unarudi kwa madeni. Logically, siri ni furahisha Mungu. Eh? The moment unafurahisha Mungu, Mungu atakufurahisha kwingine. Praise God. Ukinunulia mchungaji maji ya 30 bob atamke jambo inaweza badilisha maisha ya mtu. Praise the Lord. Because Biblia inasema kwamba amewapea uwezo na mamlaka na ufunguo ya kufungua na kufunga. Anasema tu mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Na ukipita hapo hivyo baraka zinaanza kuvua na ulinunua tu kama maji kadhaa tu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisikia wengine wananunua mpaka mazuri, wanasema wenye wanajifanyanga wako na pesa. Baba ndio baba kwa sema bana jisenti. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kiongea hivyo watu wanakunja sura, but the real thing you need to worship God kwa vitendo. Praise God. Wacha tumwabudu Mungu kwa vitendo. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona huyu Mary anaabudu Mungu kwa vitendo. Ndio Mungu aongee, ndio Mungu afeel like my sister amepoteza, ni kile kitu kinafanyikanga kwa Mungu. Praise God. Bwana asifiwe sana. Unaweza kaa hapa Januari mpaka December, nothing is happening. Kuna kitu inafanyika. Unaanza kulaumu wachungaji, unaanza kulaumu makanisa, but the problem ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mary akasema mimi sitaabudu vile wanaabudu. Wakitoa 50 natoa 200. Kwa sababu hiyo ni siri yangu na Mungu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini wewe una 50 na unatafuta change. 50 mwana wenja change which already change. Wazo okakanga onyo ochapaka wobo kusia nge credit bako bari credit ye ya mbao mba mu chimo cha 50 khechibe. Sikende nyanga change. Ndio. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Then unakuja hapo unaambia Mungu achilia baraka. Vile umesema achilia. Hakuna. Kuna. Praise God. Apandacho mtu anafanya nini? Huwezi panda mahindi uvune maharagwe, hakuna. Panda mahindi utavuna tu mahindi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Nakumbuka Martha na Mary ni madada na Lazaro. Ni watu wametoka mahali pamoja. Lakini vile tutaabudu Mungu ni tofauti, si ndio? Vile natafuta Mungu sio vile huyo mwingine anatafuta Mungu. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Praise God. Watu wataanza kuona tu wewe unapanuka. Wewe unaanza tu mambo inaanza kubadilika. Wengine wanaanza kuona na siku hizi unanona na hata hakuna kitu kizuri unakula. Yaani Mungu ameachilia kanema kengine ka utofauti. Kwa sababu gani? Hallelujah. Praise the Lord. Nani atatembea kama Mary katika kanisa hili? Najua sasa utabeba tu. Sasa utasema tu amen kwa nguvu. Lakini what pertain is your heart. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie, na hii nakuibia siri. Eh? Wachana na maneno. Achana na maneno. Tafuta Mungu. Zama tu kwa Mungu. Praise the Lord. Zama tu kwa Mungu, tafuta tu uwepo wa Mungu. Mungu mwenyewe wataanza kuleta ushuhuda ya kwamba huyu jamaa ako na Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Tusitafute maneno, tafuta Mungu. Hapo endelea tunapoendelea.
Nasema hivi.
Akamwabudu. Endelea.
Yesu alisikia uchungu moyoni, akafadhaika sana.
Yes.
Akauliza, umemweka wapi?
Akauliza,
Wakamwambia, Bwana, njoo upaone.
Njoo upaone.
Yesu akalia machozi. Ndipo Wayahudi wakasema, tazama jinsi alivyompenda Lazaro.
Yes.
Lakini wengine wakasema, je, yule aliyefungua macho ya kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Ngoja kidogo. Yaani wakaanza kutestify kile Yesu alikuwa anafanya huko nyuma. If amesema mmemweka wapi, inamaanisha lazima atafufuka, si ndio?
Hawezi uliza umemweka wapi kama hatafanya kitu. Praise God. Hawezi uliza wewe unataka nini kama hatafanya. Mungu hawezi kuuliza my brother unataka aje kama hatafanya. Maenda kuomba mtu pesa. Eh? Kuja niseme, pastor nisaidie pesa. Jambo lako, ukitaka kuona mtu mwenye atakusaidia anakuulizanga unataka ngapi? Lakini yeye kwa my brother mwambie nisaidie pesa, akwambie sina, hata ajui ni ngapi, lakini anasema tu sina. Sema tu sina. Praise God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anataka kubariki mtu gari. Mungu alimnenea amwambie, nataka kwa hiyo kanisa yako ubariki mtu gari. Hiyo gari yako unakimbilia. Unataka ubariki mpendwa mmoja kwenye hiyo kanisa. Hapa kwenye kidogo tusijali. Praise God. Sasa huyu mtumishi na unajua it was on Saturday. Sunday ndakana aenda abariki mtu gari. Na ni gari yake. Ni Mungu ameamurisha. Maybe anaweza kuwa ni wewe wamesema kuja ubarikiwe gari. Sasa kitu mchungaji alifanya, hao watu ni wengi. Nitafanyaje? Nikipea huyu ndugu, hao wengine watasema huyu pastor anaoneanga tu huyo peke yake. Pastor akasema, Mungu nipe hekima. Umesema nipeane gari, ye, nipe hekima. Mchungaji akaingia kwa ibada. Baada ikaenda vizuri, ikaenda vizuri, ikaenda vizuri. Na akasema leo nataka Mungu mtu anibariki. Praise God. Watu wakisikianga mtu anibariki, wanatulianga, wanasema mahali pa kubariki mchungaji hapo tulia kwanza, si ndio? Nasema nataka leo mtu anibariki. Kama uko na roho unaweza nipea gari. Beba mkono, kuja nikuombee, unaweza ninunulia gari. Mtu asikie hivyo. Na akasema kama unaweza, yani ni serious case. Kama unaweza ninunulia gari, beba mkono kuja nikuombee, mwagie mafuta. Gari na kwanza kama hii yangu ni ya milioni kama 2 na kama unaweza ninunulia ingine kubwa, kwa hiyo beba mkono. Mara ya kwanza kuna mtu anabeba mkono. Mara ya pili wewe unaanza kuhesabu milioni 2 na akaunti inasoma 0, si ndio? Praise God. Akaunti inasoma empty na unaongelea milioni 2. Nasema ah. Mara ya tatu kuna ndugu alikuwa amekaa hapo na akabeba mkono. Na wakamuuliza, Pendo, akaunti yako iko na pesa ngapi? Akamwambia tu pasi, kama ni mingi sana ni 6,000. Kama ni mingi sana. Akamwambia kuja nikumwagilie mafuta utanunua gari. Na ndugu akakuja kwa ujasiri. Wengine wakashangaa, wakashindwa, leo huyu jamaa anunue gari na akaunti inasoma 6,000. Hii ni ngumu, si ndio? Jamaa akakuja na akapiga magoti. On a serious note. Bishop akamwambia, sasa leo hii wewe ndio unaenda kukubariki gari yako for free, pasipo upendeleo, sijapendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu ndio wakaamka sasa, wenye wanaweza nunua gari. Vitu zingine nilikuambia spiritual focus sometimes itakusaidia. Usikujange tu kwa ibada because watu wanaenda kwa ibada. Have the focus of spiritual. Praise God. Yaani Mungu anaweza kukunenea kitu, usiangalie uwezo wa hiyo kitu, wewe angalia Mungu. Angalia Mungu. Praise the Lord. Ndugu akakuja akapiga magoti na akapewa gari na akapewa kila kitu. Na akatoka hapa akiwa na ushuhuda kwamba kwa ibada hii Mungu amenibariki gari. Wewe ungekuwa hapo ungelalamika useme vile hata pastor hawapendi, na hata pastor hakupendelea mtu hapo. Bwana asifiwe sana. Praise God. So sometimes Mungu akikupea katesi kana kujanga kama kagumu. Praise God. Kwetu tulizaliwa wengi na maishosho alikuwa akitaka akupeka kitu, eh? Anangoja mnacheza kampira kamekuwa katamu. Unaona hiyo kati age ndogo ndogo. Tunacheza kama mchezo kako katamu. Na anakuambia fulani kuja uniendee kwa duka. Unaona hey, niache mpira nikimbie tena niende kwa duka. Ah, kuna. Wengine wanasema ai mimi hapana. Tumako fulani yeye hajaendako. Eh?
Hajaenda, si ndio? Mimi nakimbia. Ikifika hapo, siku nituma kwa duka, niambia kaa kaa hapa kule kule, ukimaliza urudi uje. Urudi ujeze, si ndio? Focus, my friend. Si kuangalia tu na macho. Unajua inaonekanaga kama it is hard, si ndio? Lakini in the real sense kuna kautamu, si ndio? Hata Mungu kuna kuanga na kautamu, but inaonekananga ni ngumu, lakini kuna kautamu. Saa hii unaweza kuwa unaona kaugumu sana saa hii for now, lakini hapo mbele kuna kautamu. Praise God. Tukianza hapa, Reverend alisoma, I think it was in Psalms 138 verse number 8. It was very powerful. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. And if wewe uko keen spiritual, una focus vizuri, lazima leo hii you are going to partake belongs to you.
Amen.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ukikaa kama Mary utauona mfalme, lakini ukikaa kama Martha vitu itakupitanga tu kwa milango ikienda. Unajua mambo ya kiroho si mambo ya ngumi. Bwana asifiwe sana. Kiroho si ngumi. Na kuna mtu alikuwa alisema kitu hii ati Nairobi watu wanaishi kama kiroho, na ni ukweli. Nairobi hauishi kwa ajili ya nguvu, ni akili, si ndio? Bwana asifiwe sana. Nairobi ukipeleka energy wewe utarudi ushago ulime shamba. Nairobi ni akili, ni akili. So in ministry pia hii huduma ndio uelewe Mungu vile yako ni akili, ni akili. Bwana asifiwe sana. Praise God. Unaweza pata mtu anakuja tu hapa anapanguza hii kanisa vizuri vizuri na anaenda nyumbani na Mungu anaachilia baraka. Bwana asifiwe sana. Praise God.
Amen.
Lakini wewe kwa sababu wewe ni msmart, wewe unaonanga hiyo uwezi, utaendelea kukaa hapo miaka. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Praise God.
Amen.
Mtu ananua kama hivi kama haka na anabarikiwa na anaenda mbinguni. Wewe unakatalia 3,000 yako na 500 unakaa nayo na unakauka, si ndio? Praise God. Bwana asifiwe sana. Kwani pesa inawekwa mahali ingine ama ingine inatokanga ingine ingine? Eh? Bwana asifiwe sana. Pesa inatokanga ndio ingine iingie, si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini wewe mpaka makanga kwa gari mnakumbana. Kianza kuona mtu anaweza enda kugombana na makanga kwa 10 bob. Yaani makanga anamwambia 40, yeye anasema ni 30, tunalipanga tu 30 mwenyewe. Si ndio? Siwezi ongeza 10. Eh?
Amen.
Praise God. Huyu ni mtu anaweza enda kwa hoteli apake chai wamfanyie 5 shillings. Vitu zingine tuondoke, si ndio? Na unaanza kusema aki nifanyie tu 5. Na uko na 10 ulipe tu. Kwani kuna shida? Praise God.
Amen.
Ufalme hatupagei. Bwana asifiwe sana. Praise God.
Amen.
Yaani unapata mwanaume, I'm saying to say this. Mwanaume unakosa kwa anasema mambo kupa kile jinyani. Eh? Bwana asifiwe sana. 5 shillings unaambia mama, mama nyanya hii nyanya naonanga tunanuanga tatu ku. Anakuambia iko pole siku hizi nyanya zilipandwa na mama hii mama nje mwacha kulia. Alafu kitoka hapo unasema haleluya. My brother, vitu zingine ni logic. Vitu zingine haleluya iko. Si ndio? Tukae tu vile Mungu anataka tukae. Nasikia nguo ni elfu ngapi? 3,000. Nifungie niende na. Praise God. Lakini wewe utalia shida. Yesu akikuona anasema my friend, mimi sijakuumba hivyo. Bwana asifiwe sana. So tuondoke katika hiyo level. Sasa kama utaweza bargain nyanya, hii maji ya dhati kwa kutanunulia mchungaji hata akunywe kweli. Kweli. Tuseme tu kweli. 30 shilingi ununue. Hiyo ni nyanya ngapi? Bwana asifiwe sana. Spiritual focus. Unajua Mungu alituumba tuangalie vitu, lakini vitu zingine tunaangalia tu na macho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unapata kama mtu kama huyo Kitu inamuumanga, akitoa shilingi 20 inamuuma sana. 20. Yaani anaweza, unajua Mungu sometimes Mungu anakuanga mwaminifu. Unaweza tafuta change ukose, ubaki tu na hiyo 50 aone kama utaleta. Bwana asifiwe sana. Ukienda hapa inakosekana change. Mpaka unaambia mtu wa duka, "Si unipe sweet ya kobole basi unipe." Mungu anataka upeleke tu hapo kwa 50, si ndio? Bwana asifiwe sana. Vitu zingine situondoke ndani mwake. Tukitaka Mungu atubariki tutoke huko, si ndio? Bwana asifiwe sana. Saidia mtu, kesho hii mtoto wako pia atasaidiwa. Bwana asifiwe. Lakini wewe wanatupa mtu nje na uko na pesa. Kwa sababu ndio ambao. Na unajua Mungu anakuwa mwaminifu, anakuwekanga mahali penye uko na pesa. Uko kwa gari, uko na change unaitisha, lakini next person mwenye uko na yeye hana fare. Wanamtoa nje, wewe unaitisha. Kwanza wakimtoa unaanza kuambia makanga, naona hapa kumeharibika, nipe change yangu. Praise God. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anajaribu tu kukuonyesha kwamba wewe fanya kaki, my brother, so fanya tu kakitu vile Mungu anataka. Fanya tu kaki. Bwana asifiwe sana. Praise God. Martha, Yesu akasema mumemweka wapi? Today your problem, Yesu aulize mahali iko. Praise God. Hiyo shida leo hii lazima Yesu aulize mahali iko. Yaani imekaa miaka mingi, leo hii Yesu aitatue leo hii. Praise God. Na akauliza mumemweka wapi? Wakamwambia ndio huyu tumemweka huku. The same same Martha. Yaani Martha katika huduma ni kazi ngumu. The same same Martha. Kabla Yesu asongee kaburi akamwambia mwalimu, na unajua ananuka. Amekaa sana huko ananuka. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu amekuja anataka kutatua solution. Wewe unaanza kumpea sasa solution. Anajua amemaliza siku 3. Anajua unahitaji fedha leo hii. Praise God. Sio vile utamwambia vile ataleta fedha, ataamuru mtu enda tupee huyo ndugu pesa. Praise God. Unajua vitu zingine hatuwezi pangia Mungu. Mungu ashajua vile atafanya. Wewe tu umemuita amefika. And the Bible says, wakati unamwabudu anashuka, huwezi mwambia kile kitu cha kufanya. Mungu anajua cha kufanya. Na alijua wakati aliuliza mmemweka wapi, alijua nini anataka kufanya. Alijua yes, ni siku 4 amemaliza. Anaweza kuwa ananuka, lakini the Bible says hata hakuna harufu ilisikika. Na Yesu akasema juu nyinyi ndio mlimfunga yule, so fungua. Hakuna deadline zipo. Ni nyinyi ndio mlimfunga, fungua tuone. Wewe Martha ndio unasema ati ananuka, wewe kaa kando kama unataka, kama unasema ananuka. But hatujawahi sikia mahali popote ya kwamba kulikuwa na harufu. Praise God. Bwana asifiwe sana. So inamaanisha Yesu akiingia mahali hata harufu ya umaskini inapoteanga. Yaani kuna kitu inatawala ambayo haikukuwa. Praise God. Kuna mahali watu wanatembeanga wananuka umaskini tu. Yaani kaeria kananuka tu umaskini. Lakini Yesu akiingia, hapo kauvundo kanaondoka. Na usiku wa leo kauvundo ka umaskini kanaondoka katika jina la Yesu. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walitolewa kwenye tanuru ya moto, hakukuwa na harufu hata ya moshi. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu akiingia, anaingianga akiwa na majibu. Anaingianga akiwa amebebana na majibu. Anajua huyu alitaka 10,000, wewe chukua. Huyu alitaka 50,000, wewe chukua yako. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akasema mfungueni. Lazaro akafunguliwa sanda, si ndio? Bwana asifiwe sana. Tunataka tutangaze usiku wa leo, kama ni sanda tulifungwa tusiendelee, lazima leo waliotufunga wenyewe watatufungua katika jina la Yesu. Praise God. Hatutaendelea kufinyiliwa kama watu ambao hatujui mahali tunaenda. Tuko na Baba. Praise God. Kama ungejua uko na Baba leo hii, ungekuwa unaabudu Mungu like never before.
Lakini unaabudu Mungu kwa sababu haujui ni nani unamwabudu. Praise God. Praise and worship. Wamesema tukuja tu muimbe. Na mko na madhabahu mazuri tu, mmepewa kila kitu. Unaimba tu ni wewe. Praise God. Bwana asifiwe sana. Yesu akiwa mbinguni anakuangalia na anasema na huyu ndio nilipea sauti. Eh? Na huyu ndio nilimpea tu afya yangu yote hii. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Sometimes tukiingia kwa Mungu, ingianga kama mtu ambaye ni mwenda wazimu. Nani amewahi mwenda wazimu? Mwenda wazimu anaweza kukuambia kineno tu, yaani ajali, si ndio? Praise God. Yaani anaweza kukuambia tu kitu hata kikikuuma kikuuma. Na unajua kama kuna watu wanaongea mwenda wazimu, unajua huyu mtu ni wazimu tu vile wewe unamuona, lakini akili yake bado mambo iko ndani. Tu anaweza ongea kitu mpaka mseme huyu mtu si mwenda wazimu. Bwana asifiwe sana. Nani ameona mayo na mlevi? Hata nyinyi mmekunywa anga, sivyo? Si ndio? Mlevi huwezi mpimia kitu ya kuongea, kitaropoka tu, si ndio? Kwa sababu imekuja, si ndio? Lakini wewe kwa Mungu tu wewe unajifanya muungwana kama asifu, ni kama unangojea taji. Muungwana mingi tu, yani mtu anakaanga muungwana mpaka unaweza ona huyu ni kama alifika. Praise God. Bwana asifiwe sana. Na hii ungwana mingi ndio inafanya tunakosa ufalme. Bwana asifiwe sana. Fanya muungwana sana. Eh? Wewe tu ni muungwana. Yaani hata wakisema hii meza songesha, atisongesha hii meza unaita watu. Kuja. Praise God. Na wewe uko na mikono? Tukuweza songesha tu hii meza unaita fulani fulani kuje. Praise God.
Amen.
In the house of God hakunanga ungwana. Bwana asifiwe sana. Praise God. Unaweza pata mzee kama huyu anafagia tu kanisani anamoa. Lakini kwa hiyo kanisa kuna washirika, kuna watoto, kuna hata mpaka wenye anaweza ita wachukuu. Lakini ni wangwana. Ni wangwana sana. Na in the kingdom ungwana pia ndio hakuna, ndio inafanyanga tunakosa mbingu. Hii ungwana mingi. Tunapimia pastor masaa tujue ni muungwana. Praise God. Ukinunua gari kwa huduma kama hii, tutaona siku mrefu. Wachungaji tutaona siku mrefu. Eh? Unakaa vile pastor amekaa hivi. Kidogo unasimama unaangalia nje kama iko ama haiko. Eh? Kidogo kidogo unaita Asha kuja. Na muangalie watoto wasigusiguse hiyo gari. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kidogo kidogo umeruka kwa mtumishi na unajua naenda mahali saa 6. Yaani mchungaji ako tu up and down because of you. Nothing. Praise God.
Amen.
Hatutatishwa. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ungeona utatoka saa 6, wewe ikifika chomoka. You don't care, si ndio?
Yes.
Lakini utatupimia ati saa 6. Wakati mwingine anakuambia basi tithe nataka niko nayo, ukuje mapema nataka kukupea. Kwani wewe ni Mungu? Anakupigia mpaka simu, pastor. Na unajua niko na tithe hapa na niko nayo kwa bahasha. Sasa ukuje mapema kanisani tumalizane. Hey. Praise God.
Amen.
Hii ungwana simuachane tu nayo. Eh? Bwana asifiwe sana. Mungu akikuangalia akasema hii gari zimetoka Grace hapo. Si hapo ndio umetoa hii gari. Na hapo ndio tena ndio wanawapimia kuwapimia. Yaani watu wako tu on toes. Maana mzazi mwenye akiingia hivi watoto wanakaanga on toes. Sijui kama umewahi kaa hiyo maisha. Baba alikuwa akiingia nyumbani hivi, chenye ulikuwa unafanya unaachananga nacho sasa ni on toes. Hata akikohoa wewe ni mbio, kwa sababu anaweza kuwa amekohoa udhani amekohoa, kumbe alikuwa anakuita na hujaenda. Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simwache tu Bwana. Let us serve God. Mungu ametupa neema na amewapea wachungaji wazuri. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. Tuache kujipiga vifua. Mimi ndio nalipanga hiyo kanisa. Kama sio sisi. Eh? Kama sio sisi. Kama sio sisi mchungaji hata angekuwa hivyo. Na simuache muone kama hatakuwa.
Yes.
Praise God.
Amen.
Ni Mungu, si ndio?
Yes.
Mchungaji, utoke huko kote ulitoka kwenu huko mbali.
Imagine.
Yaani kwani wao ndio walikuleta?
Hakuna.
Si wao walikuleta. Na wakikosa kukusaidia waachane, kuna Mungu mwenye alikuita atafanya.
Kabisa. Mwenye alinileta.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tutakaa hapa tu mkitutishia tu ati oh, usipofanya hivyo pastor, mimi nitahama hiyo kanisa. Sasa sioni kama nitakaa, usiponiweka kiti ya mbele mimi naona kama nitaenda.
You are.
Enda.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na ukichomoka Mungu anatayarishaka mwingine anamleta anakalia.
Hata sita.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha tufanye injili tu ubarikiwe uende mbinguni.
Yes.
Tusifanye injili ya kutishwa tishwa na ya kupimiwa masaa. Bwana asifiwe sana. Eh? Hata sasa wewe ndio unaimbanga vizuri, unakuja saa hii uone vile watafanya. My brother, kaa nyumbani. Kaa nyumbani, Jehova atukuzwe.
Atukuzwe.
Praise the Lord. Alisema hata mkikosa kuniimbia hata hii mawe nitainua na itanisifu, si ndio?
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Wakasema fungueni huyu mtu, huyu mtu si wa kufungwa. Praise the Lord.
Amen.
Wewe sio wa kufungwa fungwa. Ah, wewe sio mtu ambaye unafungiwa mahali kama Lazaro. Praise God. We are coming out tukiwa wa utofauti. Hatutafinyiliwa, tunatoka mahali tuliwekwa.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Praise God. Kwa sababu gani? Tuliwekwa na Lazaro aliwekwa na wanadamu, akatolewa na Mungu. Wacha wakuweke mahali watakuweka, lakini Mungu atakutoa mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha wakuangalienge vile wewe uko, wacha waongee, lakini Mungu anajua ni nini anafanya. Bwana asifiwe sana. Praise God. Unajua kuna watu wanajua kugeji watu sana. Hata mimi najua mshanigeji. I don't care. Praise God. Kitu na care ni Mungu. Wewe endelea kugeji watu, kugeji watu. Finally utagejiwa wewe ukiendanga. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hatuta wewe usitishwe na mtu. Bwana asifiwe sana. Wakisema ka kanisa, wewe ni kanisa, si ndio?
Yes.
Bwana asifiwe sana. Tu watu hapa wanapendanga kugeji watu sana. Ati haka kanisa kenye kameanza tu haka kadoka. Bali kanisa ama ni Mungu ndiye alianzisha. Bwana asifiwe sana. Praise God. Huyu mchungaji kama ingekuwa Musa angekaa huko kwao hata alime shamba.
Kabisa.
Si ndio? Lakini Mungu akamwambia wewe enda katika huo mji ukomboe wale watu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuanzia leo hii, jaribu kukaa kama Mary, uone vile Mungu anafanya.
Amen.
So jaribu tu.
Amen.
Jaribu tu ukae vile Mary anakaa, uone utukufu wa Bwana.
Oh yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kama utoaji, jaribu tu kutoa. Eh? Ukisema kutoa watu wanasemaje amen? Sijasikia amen. Eh? Jaribu tu kutoa. Na wanasema ukitoa na hii mkono, hii mkono nyingine isijue. Wewe toa tu na hii mkono uone vile Mungu ataibariki hiyo mkono. Bwana asifiwe sana. Praise God. My brother, si tunakulanga. Anu khalichangire wabwe. Ba utaita. Ndiwe sikinya kanali. Mwezi. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiongea mtumishi mambo na kutoa, umefikia watu. Watu wanaanza kusema huyu mchungaji mahali ametoka arudi tu huku kwetu hatusongeangi. Bwana asifiwe sana. Praise God. Maila kuku mayai 20 na inaangua kifaranga moja. Na unakula mayai yenye imebaki. Bwana asifiwe sana. Unawekelea 10 inaangua 2. Unajua hii 8 yenye imebaki haikuangi mayai mzuri, si ndio? Unakulanga ama unafanyanga aje? Praise God. Maijua siri. Eh? Nataka kukupea mtihani leo. Eh? Sawa. Tafuta mayai. Tafuta mayai.
Yeah.
Hiyo mayai uje uiombee. Unataka Ilali. Kuja waambie mchungaji, nimenunua mayai, nataka kuku ilalie. Na kabla ilalie, nimeleta hii uiombee kabla ilalie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuku inalalianga siku ngapi?
21.
Chukua mayai 21 uipe. Kila yai na siku moja.
Siku moja.
Ikifika 21 days kuku itakuwa imeangua vifaranga vyote. So lako na walivubile ta. Praise God. Kwa nini unajua vitu zetu huwa zinafubaa? Acha nitumie Kiswahili uelewe vizuri. Vitu zetu, unajua vitu zinaweza fubaa, si ndio? Hata unaweza anza mipangilio na inafubaa, si ndio? Unaweza anza kanyumba na kanakosa kuisha, kanafubaa, si ndio? Ka biashara unakula stock una mali. Kwa sababu gani? Tunaanzanga tukiwa peke yetu. Ikiharibika ndio unaita mchungaji. Praise God. Basi kuna mtu ambaye anataka tu hapa pesa ataenda kwenda kuanza biashara.
Hakuna.
Lakini unasikianga tu aliweka biashara, si ndio? Na madeni ikiwa mingi anakuita na kuambia pastor, unajua watu wamekopa madeni kwa hii kazi hata sioni ikiwa sawa, si ndio? Kwa sababu gani? Hakuanza na Mungu. Praise God.
Amen.
Chochote kilianza na Mungu kinalindwanga na Mungu.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Chochote unaanzanga peke yako kitakulinda wewe, ndio utalinda tu hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini unataka kuanza biashara, nani anataka kufanya yako biashara kwa hii kanisa? Unataka kufanya biashara ya kuuza nini? Ya hoteli. Ndiyo. Kuna pesa ngapi ya kuanza kazi? Haya, ni sawa. Mahali unaongojea hapo pesa ndio hiyo pesa. Unangojea pesa ngapi? Ama unataka kufanya kazi ya pesa ngapi? Karibu 30,000. 30K? 30K. 10% kwa 30K ni pesa ngapi? Mama, sasa wacha nikupe siri. Hiyo 30 ikiingia tu pa, eh? Fatima kawanja kurera bufu kwanza ta. Sawa? Ikiingia tu pa, kwa 3,000. Si mchungaji sometimes anakuwa kwa ofisi hapo. Wewe mtafute, hata usingoje Sunday. Mtafute umwambie mchungaji nataka kukuona. Nataka kukuona. Unamwambia mchungaji, hii ni 30, hii ilikuwa ya kazi. Acha nitoe tatu uombe ika.
Ikazi.
At the moment ataombea, anakuambia enda ufanye kazi. Utakuwa unasimamanga kwa hoteli kufungua tu wateja wamejaa. Lakini si ati utafanya kazi mpaka unapika chakula na inafika jioni unaanza kukula mwenyewe kwa sababu yani hakuna wateja. Kwa sababu ulianza peke yako. Peke yako. Bwana asifiwe sana. Hata ukitaka kununua shamba, eh? Shamba eka moja huku mnauza pesa ngapi? Nataka kuwapea hesabu.
1.5.
1.5. Nani anataka kununua shamba? Wewe unataka. Nataka mtu mwenye anashiriki hapa na ako na nia ya kununua shamba. Usakunya kula kule. Uli becheka chika. Manye obaza kuba kula cheka saidi ya ku. Wenya seka ndani. Yene milioni ne nusu. Maana na milioni ne nusu no hakule. No okula chisendi chenechi. Buli meba bali milioni ne nusu. Ita. No bala 10% ye milioni ne nusu. Eh? Aulile. Norero mwiri wa juu. Abone. Ekyo 150,000 ku milioni ile. Kalima 1.5 nochaye nompulo lwawulile musawo. Nakusyeko 150,000 nayile mukanisa nono noloma ori chino kholoba mala salaloba ta. Alabukula chisendi checho nakhuwa buli. Aba 150 warerera omusakhulu uno. Wawulile? Mana omusakhulu uno ngarakho kumukhono ita. Ngarakho sa kumukhono ari. Bindu bikhekholekhenga mubulimi obwo. Sokhamine ta. Hata okhabole wele ori kalusiakho inyuma kimiaka kidogo. Praise God.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Anataka aanze na Mungu.
Na Mungu.
Umanye the problem is huwa inaharibika ndio mnatuambia, ndio mnatuhusisha.
Kabisa.
Ikiharibika ndio mnahusisha pastor.
Hata sisi tutakataa.
Hata sisi tutakataa.
That is true.
Unajenga nyumba inaisha ndio unaniambia pastor kuja uingize nyumba, sitakuja. Praise God.
Amen.
Kwa sababu siwezi kuja nyumba yenye sijahusika.
Bwana asifiwe sana. Anataka tu ni wa surprise. Hiyo sio surprise. Wewe kuja utuambie nataka kuanza kujenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God. Kile kitu inafanyanga Mungu anatusahau, tunakulanga tu pekee. Tunakulianga tu kwa mifuko. Mayona mtu anakulia kwa mfuko.
Njugu.
Eh?
Njugu.
Mayona kwa mama. Ukiona mzee akianza kukupea pesa anahesabu, akiona kando anahesabianga kwa mfuko. Huyo hata 10% hawezi toa. Atunamwambia, anakuambia mama nani ulikuwa unasema pesa ngapi? Ulikuwa unasema pesa ngapi kumbe? Ati 50 ama ni 200? Praise God.
Amen.
Huyu akiacha longi ipa zote umali. Praise God. Bwana asifiwe sana. Simpe hao mama pia pesa. Unajua mama ndio kanisa. Praise God. Naona mobali sasa mundu my friend. Mama ibano sababu get 10% ta. Praise God. Na unajua siri hao mama ndio wanaweza fanya nyumba ipanuke. Mungu abariki nyumba. Si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muji mpenge pesa mwambie ende fanya budget yenye inabaki fanye mambo ya Wanaume wa saa anakufanyanga fanye hesabu vitu unaenda kununua.
Mambo yako.
Unafanya unamwambia ni 2,000 anakupea. Sasa mama kwa sababu ako na wisdom anaenda anafinya finya vitu zingine.
Vitu zingine.
Bwana asifiwe sana. Anafinya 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 inabaki shilingi 200. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
But tukae kama vile Mungu anataka tukae.
Yes.
Bwana asifiwe sana. If Mungu mwenyewe amesema anaweza kutubariki tukifanya hii na hii atakubariki. Tufanye tu vile Mungu anataka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If kama utajaribu huko tu Mungu, eh? Jaribu huko tu Mungu. Umejaribu wanadamu wamekataa. Jaribu huko Mungu. Sasa anasemanga hivyo. Ni jaribu huko tu mimi, si ndio? Try me and you will see. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God. Saa hii kanisa mingi wachungaji wanalia kwa sababu gani? Washirika wako tu, si ndio? Si ndio baba? Kalikoza bado mwene okhola sa bindu nabilo bako nolekhela. Si ndio baba? Na washirika wako ukikaa hapo unaona wamejaa mpaka huko nyuma. Mpaka huko nyuma. Mzee, kwanza huyu mzee leo sitamwacha. Sawa?
Go deeper.
Wewe nono ni umukolongolo muno. Ambulile. Nono wenya sa kwera ati sokoko kimiaka kidogo. Kyoli kino kyoli nakyo kino wera ata sokoko kindi. Kiyo musakhulu. Auli mutiki nomeka shu wicha ngore mai rumai mwekhale murie. Auli maya ko papa khuli umanye papa wekima niye sa alolanga sa bana nama abana bano siliwo sindu sisilayi ta. Nalanga khechukhulu umanye kalanganga khechukhulu nakhaba chisendi wawulile nakhaba chisendi nanga khalerera khumayi manya khuli bindu bilamo tikiye omusakhulu auli mutikiye busa bindu bikha umanye nuni omusakhulu iwe oli ano nono ninyo bandu balayi mutile sana kamaamurira siatamba namuba muri ta ifwe khuli anano khunyala khukhola nabasabila chikhabi umanye nono nali khubasabila chikhabi nenye mukhola awulile obusia abana bano bakekha bano bareba nono enywenywe mulola muri kanisa ino khukhole khuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nokhola ori sokhafwe mapema ta.
Amen.
Sakhafwe mapema ta ita.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
So that tukiwa na wazee kama hawa huduma haitatusumbua. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wazee wanafanyanga nini katika Biblia? Wazee hufanya nini? Alisema ina Isaya, si ndio? Wazee wana Eh? Wazee wanaona maono. Vijana wanaota ndoto na wazee wanaona. Eh?
Umebadilisha script.
Vijana
Wanaona maono.
Baba jikapi wako loleo ndio maana baba wewe ndivyo. Vijana wanaota ndoto, wazee wanaota ndoto na vijana wanafanya nini? Ah, powerful.
Yes.
Kama ingekuwa inafanyika hivi, ministry hazingekuwa zinang'ang'ana.
Amen.
Kwa sababu gani? Wazee wakiota wanawasilisha kwa vijana juu wenye wako na nguvu. Napata mwingine anasema mimi niko na 10,000, huyu 2,000, huyu 3,000, wanafanya mambo inaenda juu, si ndio?
Yes.
Bwana asifiwe sana. Pastor, mahali yako mambo inakuwa tu mzuri, hata roho yake inatulia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God. Let me tell you something. When your father aking'ang'ana, jua wewe ndio ufaulu, utang'ang'ana mpaka hata kuliko yeye.
Kabisa.
Praise God. We angalia tu now, wacha na spiritual father. Wacha na spiritual father, biological father. Angalia hiyo maisha ya babako aliishi ama yenye anaishi. Wamuleka kaela ne woko ya biwo ita. Ta sorwa. Unaweza kwa jamii zingine unapata mzee baba kanyumba ananyeshewa, eh? Lakini watoto wamejenga mamansion na wanasema kulimu Yesu. Ita baba mvua ikikuja anaanza kukimbizana mahali anaweza jikinga kidogo hapa, anaona kananyesha anarudi hapa. Lakini wewe uko kwako tu ni karemote unabadilisha na unasema Mungu ametubariki. Wewe ndio utaisha, si ndio? Bwana asifiwe sana. Tengenezea baba kwanza, sivyo? Baba akae mahali pazuri, ndiye akitamka baraka sikuje kwako. The same same is your father. Huyu baba akikaa vizuri, akishiba, akiongea baraka inateremka. Lakini wacha mwache njaa, hata time ya kukuombea, hata mimi nikiwa nasikia njaa nitakuombea hadi shule. Bwana asifiwe sana. Praise God. Number 2, watoto ambao wanakaa na baba sana, eh? Hao watoto hata baba akienda kuomba anawakumbukanga haraka.
Kabisa.
Lakini wewe unaanga baba yako kwa mwaka mara moja, hata hakujui. Ndio unaona kwenu hata wanagawa shamba huko ulisaulika kwa sababu unaonekananga mara moja.
Moja.
Lakini wenye wanakuwa tu karibu karibu ndio wanaambia wewe chukua hii mzuri mzuri. Wewe kabla ukuje unapata iliisha mzuri, unaenda mtoni huko, si ndio?
Makewa.
The same same spiritual father iko hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Babako wa kiroho aking'ang'ana, akitembea kiatu imeraruka, my brother, wewe nayo itararuka zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hii baraka sasa inatoka huko juu ikiteremka. Sasa ikiteremka ipata hapa hakuna. Leo umenyonga sharpshooter ingine imefanya hivi iko smart, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mami, na hii si siri. Nani amewahi kupeleka tu salon
Hey, hey.
kwa watoto wako? Kunaye tu amesema mama, enda kwa salon utengenezwe nywele vizuri, I will pay. Ako mmoja tu, hata maybe mmoja ama wawili. You can imagine mmoja tu ndiye ameambia yako mama, enda kwa salon, I will pay. Eh?
Ah. Ifanyike in Jesus name.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Huyo tu mmoja huyo. Unajua the moment unaenda kwa salon wanakushuka unakuwa smart.
Yeah.
The moment ukitembea kwa watu wanakuambia mama uko smart. Na do you know huyo mwenye amesema amelipa hiyo pesa anabarikiwanga instant.
Kabisa, kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hao wanafinyilia zao kwa mikono. Eh? Ngine alikuja kuambia mama hata unaweza enda tu kinyozi unyoe, si ndio?
Wengine anakuletea nyalitumia.
Mwingine anakuletea alitumia kwambia mama unaweza enda na hii. Unaweza enda na hii kwa kinyozi kwa sababu ni wa kutengeneza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God. Hallelujah. I think it is Colossians.
Yes.
Colossians chapter number, I think chapter number 3, verse number 2. Nikimalizia.
Msomaji wangu. Hapo usiende, usiende. 3:2.
Wakolosai 3:2.
Huyo ni Paulo anasema.
Yafikirini mambo yaliyo juu,
Yafikirini mambo yaliyo juu,
wala si ya duniani, Kwa maana nyinyi mulikufa, nao uhai wenyu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
wala si ya duniani. Amen. Baba watia hapo. Yafikirini yaliyo juu, bali si ya hapa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Yaani kwa njia nyingine anasema tuweke huko juu mambo yetu kwa Mungu. Ndio tunaona kwa Mungu hapa hujapoteza, si ndio? Hujapoteza, si ndio? Maiona pesa ulete kwa Mungu na ingine ianguke tu, itoke kwa mifuko tu ianguke, gani unatafuta sana? Hapa sasa hivi angushe 1,000 utatafuta mpaka hata mahali hukuweka, si ndio? Lakini ukileta kwa Mungu, unasemanga hiyo Mungu amenibariki.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Praise God. Acha nikwambie siri. Usifanyange vile watu wanafanya. Na ndio unapataka tubarikiwe. Because tunaendanga vile watu wanaenda. Praise God.
Amen.
Hata ukipata sadaka hapo ni 50-50 ndio zimejaa. Inamaanisha hao watu wanaendanga vile wengine wanaenda.
Wanaenda.
Yaani haendi vile moyo wake unamwambia. Lakini anaenda vile jirani ameenda. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Praise God.
Amen.
Na ndio unaona Mary hakusema mimi sitafanya vile dadangu alifanya. Jambo la kwanza mimi nitaabudu Mungu. Hata kama naongea shida zangu, lakini nitakuwa nikiongea nikiwa chini ya miguuni pake. Bwana asifiwe sana. Some other problems tunatakanaga tunaambia Mungu tukiwa chini ya miguuni pake.
Oh yes.
Tunamwambia Mungu wewe unajua, lakini unastahili si.
Sifa.
Bwana asifiwe sana. Si kwanza kurupuka tu Mungu nipe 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 nipe. Ah ah. Unaambia Mungu wewe unastahili sifa, wastahili utukufu, wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Na unaingiza kahitaji. Unaongea hivyo na unaingiza kahitaji.
Kahitaji.
Praise God.
Amen.
Yaani tunapamba Mungu kwanza, tunamfurahisha. Kama mwanadamu anafurahishwa ndiye atoe pesa. Je, Mungu sasa hivi mtu akuja hapa, hata utaambia mtu we imba, atakuwa alishaanza kuimba.
Kabisa.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa Mungu ndio mnakuja tu wewe nipe, wewe nipe. Kwanza unaanza kudeclare, God you say this, if all riches belong. Ah, my brother, my brother. Umpole. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio ulisikia sasa nikasema praise and worship wako wapole waliingia tu hapa na ile pupa ya kutaka kuimba, si ndio? Sasa mtu alipokamata mic hata atulii kwanza, amerusha kawi.
Amen.
Ah ah, tulia. Yule akakuja akamwambia tulieni kwanza, kwenu hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa Mungu ni hivyo, tutulie kwanza, tukae kwenye uwepo. Tukikaa kwenye uwepo, tukimuitisha ataachilia. Bwana asifiwe sana. Praise God.
Amen.
Unajua Mungu si baba yako, ati baba yako wa kawaida. Hata baba yako huwezi enda kumuitisha pesa ukiwa una command, si ndio? Atakwambia ulinipea. Kwambia enda huko, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda watoto wadogo. Eh? Mwana mtoto mdogo akikutoa pesa, particularly ukiwa na mtoto msichana akiwa kadogo, anajua kutoanisha baba yake pesa kuliko mtu mwingine yule.
Vibaya sana.
Praise God. Before hamtoanishe, kwanza anampea tu story, si ndio? Eh? Shule baba kulikuwa hivi shule, ni teacher aliuliza hii nikajibu, yani nikapigiwa makofi.
Kajibu.
Yani anataka daddy afurahi. Akishafurahi anamwambia unajua daddy niliona lollipop mahali na ilikuwa ni 5 bob, unaweza nipea? Yani baba atatoa automatic kwa sababu kamemfurahisha, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata Mungu wetu anatakanga tumpambe, tumfurahishe.
Oh yes. Hallelujah.
Eh? Tukimfurahisha, tukimwambia baba anashuka na anaachilia.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Si kutokanga tu kwako atumeenda ibada umechelewa, unakimbia mbio mbio, ukifika hapo unaanza Mungu achilia, achilia kile umesema. Hey, tulia. Praise God. Tulia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, God knows.
Lakini sometimes tupambe Mungu, si tuitishe uwepo kwanza. Tukijua siri ya kumwabudu Mungu, hatutakuwa tunang'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Yaani hata ukisimama huku ukihubiri, kafulotu kanashuka kwa sababu yaani uwepo ishajaa. Bwana asifiwe sana. Lakini baada tuna wanahubiri wanang'ang'ana, why? Because hakuna uwepo, tunajaribu kutafuta. Eh? Tunajaribu kushika hii, tunajaribu kushika hii so that tupatikane ka uwepo kafike, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiku wa leo Mungu akutangulie. Chochote unahitaji Baba aachilie, na chochote kimekufa kifufuliwe leo hii. Kama Baba amepanga chako leo hii, lazima kitaachiliwa. Wapende wasipende, lazima kitaachiliwa. Vile umemwabudu Mungu anajua, vile umemlilia Baba yeye anajua. Na usiku wa leo anaamrisha chochote, kama chochote amekupangia usiku wa leo, lazima kinaachiliwa, lazima Baba anaachilia chochote umeomba usiku wa leo. Nataka nikuambie Baba anaachilia katika jina la Yesu. Amen. Hatuwezi kesha hii muda yote na tutoka hapa kama hatuna kitu. Bwana asifiwe sana. Na tutoke kama tunalia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Naomba tusimame kwa miguu zetu. Haleluya.